السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الأكرمين، ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. أما بعد kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, maashara al-ikhwa, leo nasaha tutakayoizungumza ni kuhusiana na suala la sulh, kuwapatanisha watu wawili au kundi lililokosana, lililozozana. Hili ni moja katika masala makubwa katika dini. Kwa hakika hakuna safari iliyo bora na yenye ujira mkubwa anatembea mja min khutwatin yuslihu fiha al-abdu baina ithnain au yuqarribu fiha baina qalbayn. Allah subhanahu wa ta'ala hakuna hatua anayoipenda kama yule anayekwenda kuwapatanisha watu wawili waliokosana au kuzileta karibu nyoyo za watu wawili ambao walikuwa wametengana, wako mbali, yani hawaelewani, wako mbali mbali, akaweza kwenda kukaa na wao, akazungumza na wao, na kila mmoja akarudisha moyo wake, hasira zake, na akaweza kupatana na mwenzake. Hili ni jambo muhimu sana. Bilislahi yastaqiru al-amnu wa tatafajjaru yanabi'u al-ulfati wal-mahabba. Kupitia jambo hili la upatanishi, basi ustakiri amani. Amani hupatikana kwa kiasi kikubwa, na vile vile huenea mapenzi na maelewano baina ya jamii. Jambo la kupatanisha wasiokuwa na uhusiano mwema ni jambo zuri sana. Tunapodumu katika jambo hili, tutaona kwamba amani na mapenzi yanaenea kati yetu sisi. Na vile vile tunaposoma dini zaidi, tutaona kwamba al-islahu ibadatun jalilatun wa khuluqun jamilun yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Islah ni ibada iliyotukufu sana. Tendo la kuwapatanisha watu waliokosana ni ibada ambayo tukufu na ni tabia ambayo inampendeza sana Allah na mtume wake. Bali utaona hata Qur'ani Surati Nisa aya ya 128 inatuonyesha kwamba sulhu ni jambo lililo na kheri, wasulhu khairun. Kwa hivyo hili ni jambo muhimu sana. Idha fuqida al-islahu au idha fuqida as-sulhu halakat ash-shu'ub wal-umam wa fasadat al-buyut wal-usar wa tabaddadat ath-tharawat wa 'amma ash-sharru al-qarib wal-ba'id. Wanaotuelezea faida ya kupatanisha au sulhu wanasema lau hili litakosekana, kusiwe na watu ambao wanajitolea kusuluhisha, kuwapatanisha wanaokosana, basi ulimwengu hautakuwa na amani. Halakati shu'ub wal umam, nchi na dola mbalimbali ulimwenguni itakuwa ni vita na kuvurugana, na mwisho dunia itamalizika. Na vile vile kukosekana jambo hili la islah, familia hazitakuwa zinadumu, mtu na mkewe hawatakuwa na maisha ya kuendelea kudumu, kwa sababu utakuwa ni mzozo na hakuna mwenye kuwapatanisha. Na vile vile itakuwa basi ulimwengu hauna raha, hakuna uchumi utakaoendelea na hakuna lolote ambalo litasimama, bali tutaona kwamba shari itaenea kwa kila mmoja, aliye mbali, aliye karibu. Kwa hivyo ni jambo muhimu sana, na mtu yeyote ambaye la yakbalu sulha, Hakubali sulhu, hayuko tayari kusameheana, kupatana na mwenziwe. Au rajulun la yas'a fi, au mtu hajihusishi kuwapatanisha watu. Rajulun qad fasada batinuhu wa khabuthat niyatuhu wa saa khuluquhu, huyu ni mtu yani hana roho safi na ni mtu ambaye hana dhamira ambayo nzuri kwa wanadamu katika jamii, na vile vile ni mtu ambaye ana tabia mbaya, hapendelei khairi wenzake. Na Uislamu umempenda mtu ambaye yeye anawapendelea wenzake lile analopendelea nafsi yake, na hakuna moyo msafi kama kuwaona watu wewe wanaishi na amani, wana maelewano, wana uhusiano. Hii ni dalili unwanu al-iman, bali utaona hili ni moja katika unwani ya iman. Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza hadithi nyingi kutuonyesha Muislamu anakuwa hali gani, na hata Qur'ani ikatuambia kwamba innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, yani hakika waumini ni ndugu, na dalili ya undugu wao wanapata, yani wanasuluhisha ugomvi wao na upatikana wenye kuwapatanisha waliogombana. Fa aslihu dhata bainakum. Hii ni Surat Al-Hujurat aya ya 10. Bali kabla ya aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha sisi kwamba wa in taifatani min almu'minina iqtatalu, lau kutatokea makundi mawili wamezozana, ikafikia yani kukaribia vita baina yao, Allah anasema fa aslihu, jaribuni kuwapatanisha hawa wawili, msiwaangalie mkanyamaza. Kwa hivyo ni dalili na sifa ya iman. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Anfal anatuambia fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin, mcheni Mola wenu na aslihu dhata bainakum, safishieni, yani msafishiane nyoyo zenu kati yenu nyinyi. Yani mtu asibaki akiwa na kifundo na ndugu yake au kubaki na hasira unazificha katika moyo wako. Allah anasema na msikize Mwenyezi Mungu na mtume wake anavyoelekeza, in kuntum mu'minin, ikiwa kweli nyinyi ni waumini. Kwa hivyo dalili ya imani safi ni mtu kwamba hawi na kinyongo na mwenzake na yuko tayari kukubali sulhu, kupatana na mwenzake na kusameheana na kuishi kwa wema na mapenzi baina ya ndugu yake. Tuiangalie Qur'ani katika suala hili, salahu dhatul bain. Qur'ani inazungumza mwelekeo gani? Twende katika surati An-Nisa aya 114. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, anatuambia la khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. La khayra fi kathirin min najwahum. Anasema Allah tabaraka wa taala, mazungumzo yote binadamu wanayoyazungumza, vikao wanavyokaa watu wakawa na mazungumzo yao hayana faida wala hayana maana yoyote, ila mazungumzo yale yawe yanapita katika nyanja tatu. Allah anasema illa man amara bisadaqa, mazungumzo mema ni mtu anaamrisha sadaka, au ma'rufin, au anaamrisha jambo jema, au islahin baina nnas, au mazungumzo yake ni kuwapatanisha watu. Allah subhanahu wa ta'ala hapa anatuonyesha kwamba katika mazungumzo ambayo watakana wewe uwe unazungumza kila mara, ima unamwamrisha mtu jambo jema atoe sadaka, unamwamrisha ibada, au unawapatanisha watu. Allah anasema waman yaf'al dhalika ibtighaa mardati llah, na atakayejitolea kufanya haya kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu, atakayejitolea kuwapatanisha watu kwa ajili ya Allah, fasawfa nutihi ajran adhima, tunamhakikishia na sisi hatutamwacha, tutamlipa ujira ulio mkubwa. Allah subhanahu wa ta'ala al-Aliyu al-Azim anasifu ujira wa yule mwenye kupatanisha watu utakuwa ni ajran adhiman, ni ujira ulio mkubwa. Bila shaka hili peke yake latosha mtu kuhamasika, awe na yeye anajitolea kwamba ni mwenye kuwapatanisha watu. Na tukirudi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Tutapata hadithi ambayo inatueleza ujira na fadhila ya islah. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala ukhbirukum bi afdala min darajati as-siyami was-salati was-sadaqa, je, niwafahamishe jambo lililo na ubora kweli kweli, daraja yake kubwa kushinda saum, kushinda sala, kushinda sadaqa? Qalu bala. Masahaba akamwambia Rasulullah, ni vyema tueleze jambo gani hilo? Mtume akamwambia salahu dhatil bain, ni kuwapatanisha watu wawili ambao uhusiano wao umeharibika, umevurugika, ukazungumza maneno ya kuwapatanisha. Mtume anasema fa inna fasada dhatil bain hiya alhaliqa, kwa sababu kuacha watu wabaki na ugomvi, hasira na chuki, basi hilo ni jambo ambalo linanyoa. Hiya alhaliqa ni kinyozi. Katika riwaya na lafdhi nyingine Mtume akamwambia masahaba, simaanishi tahliqu ash-sha'ra kwamba inanyoa nywele, la, bal tahliqu din, ni kwamba ni kinyozi anayenyoa dini, yani imani ya mtu hupotea. Mtu anapokaa na chuki na mwenzake, imani huvurugika, huathirika vibaya. Hadithi hii inatuhimiza sisi kama waumini kuchukulia suala la upatanishi ni suala kubwa na suala muhimu sana. Hadithi ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tuftahu abwabu aljannati yawma alithnain walkhamis fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'a, hufunguliwa milango ya pepo ikawa wazi Jumatatu na Alhamisi, kisha husamehewa madhambi kila ambaye hamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala, illa rajulan kana bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa mtu ambaye na mwenziwe wana chuki kati yao, wamefungiana mdomo, hawazungumzi, hawasalimiani. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia malaika, andhiru hadhaini hatta yastaliha, andhiru hadhaini hatta yastaliha, andhiru hadhaini hatta yastaliha, wasubirini hawa watu wawili, msiniletee faili yao kabisa, sitaki kuangalia walichofanya kizuri mpaka watakapopatana wamesameheana. Allah anazungumza hivi mara tatu. Angalia ndugu yangu Muislam, hasara watu wawili wanapokosana, wamefungiana mdomo, hawazungumzi, na kisha umma wakawanyamazia, wawache tu hali hiyo, hasara iliyopatikana ni kubwa. Kila Alhamisi na Jumatatu watu wanasamehewa madhambi madogo madogo waliyofanya, lakini hawa hawapati msamaha, faili zao zinafungwa kwa ajili kwamba hawaelewani. Kwa hivyo kuwaokoa katika hili janga ni sisi tuwapatanishe, wasameheane, wawe katika hali nzuri, na kuonyesha ndugu yangu Muislam umuhimu wa kupatanisha na kwamba ni jambo ambalo limepawa kipaumbele sana na dini. Angalia, Uislamu unatoa ruhusa kwa ajili ya mtu kupatanisha, awe anaweza hata akatumia mbinu za kuzungumza urongo, anasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Namna urongo ulivyochukizwa, ulivyokatazwa, Uislamu ulivyochukizwa na tabia ya urongo, lakini hapa kwa ajili ya kupatanisha inatolewa nafasi na ruhusa mtu atumie urongo ili awalete karibu watu wawili ambao wamekatana. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuambia laysa alkadhabu alladhi yuslihu baina an-nas, hachukuliwi kwamba ni mrongo anayewapatanisha watu, fayalmi khairan au yaqulu khaira, katika hali ya kupatanisha akatumia urongo lakini kwa njia kheri, au akazungumza jambo ambalo si la kweli, ili mradi kwamba yule anayezungumziwa roho yake itarudi chini, hata hasira zake zitaondoka, zitakwisha, ili amuone mwenzake kwamba amekubali kupatana na yeye. Kwa hivyo Uislamu umetoa ruhusa hii hata baina ya mtu na mkewe, ikiwa kuna ugomvi, anaruhusiwa mume yule au mke kuzungumza neno ambalo hata kama si la kweli, lakini kurudisha moyo wa mumewe au moyo wa mkewe katika hali nzuri, mazingira yaliyo ya upendo na kuaminiana na kuonekana kwamba wanapendana. Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema man aslaha baina ithnain a'tahu Allahu bikulli kalimatin itqa raqaba. Haya ni maneno ya Anas radhiyallahu anhu, Anasema yule atakayewapatanisha watu wawili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa ujira kiasi gani? Anamwandikia kila neno alilolitamka sawa na ujira wa kumwacha mtumwa huru. Bikulli kalimatin itqa raqaba. Huu ni ujira mkubwa sana ndugu yangu Muislamu. Ni wangapi ambao hujitolea kuwapatanisha watu wanapokosana? Bali kinyume ni kwamba utaona mtu ana farahi maskini, wala hajali, anaona watu wamekosana, anaondoka na kwenda zake. Lakini Muislamu hawi hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani kwamba lau mtakuwa wema na mtamcha Mwenyezi Mungu, watuslihu, na mkawapatanisha wanaokosana, ni jambo muhimu sana. Anas bin Malik radhiyallahu anhu anatueleza hadithi nzuri sana, hadithi ambayo ina mafunzo makubwa. Anasema baina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisun, tulipokuwa sisi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameketi na sisi, idh ra'aynahu dhahika hatta badat thanaya, ghafla tumemwona Mtume amecheka, ameangua kicheko mpaka tukaona yani jino lake la mwisho, hali ambayo si ya kawaida. Faqala Umar, ma adhakaka ya Rasul Allah. Sayyidina Umar ibn al-Khattab akamuuliza, Rasul Allah, wachekeshwa na nini? Mbona umecheka hivi? Qala rajulani min ummati, Mtume akamwambia watu wawili katika umma wangu ndio wamenichekesha. Jathaya baina yaday rabbil izza, wamepiga magoti mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu amepiga goti na mwingine amepiga goti, wako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala ahaduhuma, mmoja wao akazungumza kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabb khudh li madhlamati min akhi, Mola wangu nakuomba siku ya leo ni siku mja hadhulumiki, nataka uchukue kisasi, uchukulie haki yangu kwa ndugu yangu huyu alinidhulumu duniani. Faqala Allahu litalib fakaifa tasna'u bi akhik wa lam yabqa min hasanatihi shay. Allah subhanahu wa ta'ala akamuuliza huyu anayelalamika, je, utamfanya nini mwenzako huyu ikiwa hakubaki na lolote katika mema yake, hana mema yaliyobaki, amenyang'anywa yote, na wewe unamshtaki kwangu, je, utamfanya nini? Faqala ya Rabb falyahmil anni min auzari, la kufanya hapa anibebee madhambi yangu, anipunguzie mzigo wa madhambi yangu. Fafadat aina rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bilbukaa, mara Mtume sallallahu alayhi wasallam anabubujikwa na machozi, analia. Mtume sallallahu alayhi wasallam analia kwa sababu ya uzito wa siku ya Kiyama, siku ambayo inaogofya sana. Akamwambia masahaba, angalieni siku hii, mpaka mtu anatafuta nani wa kumbebea madhambi ajiokoe na adhabu ya yaum alqiyama, anatafuta mwanya ambandike mzigo wa madhambi ndugu yake. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia sana, kisha akawaeleza masahaba, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia huyu mlalamishi, irfa basaraka fandhur fil jinan, akamwambia hebu nyanyua macho yako angalia juu. Fafaal, yule bwana alipoamriwa akafanya hivyo, akiangalia juu asema ya Rab, ara madaina min dhahab wa qusura min dhahab, ambia Rab, naona majumba yaliyojengwa na dhahabu, naona madain, yani estate ambazo zimejengwa kwa dhahabu, mukallala bilulu, na zimetiwa marumaru na lulu, majumba mazuri ya ajabu. Ya Rab, liayi nabiyin hadha, kasri hizi majumba haya mazuri ni ya mtume gani? Au liayi siddiqin hadha, au majumba haya ni mtu gani aliyekuwa na daraja ya imani kubwa amejengewa majumba haya ya dhahabu? Au liayi shahidin, au ni shahidi gani aliyekufa katika kuitetea dini ya Allah anakuja kukaa katika sehemu hii? Faqala Allahu ta'ala liman a'ta thaman, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia la, majumba haya siyo ya nabii wala siyo ya siddiq au shahidi, bali hizi ni nyumba zilizojengwa, estate hizi unazoziona Ni nyumba za kupanga. Liman a'ta thaman, yoyote ambaye atalipa kodi yake ataingia aishi pale, si za mtu. Yule bwana akamuuliza, ya Rab, waman yamliku dhalik, ni nani ana uwezo wa kumiliki thamani majumba ya dhahabu? Sio jumba moja, kusur, mji mzima, yani estate ambazo ziko ndani ya janna zimejengwa na dhahabu. Nani anaweza miliki thamani yake ya Rab? Faqala anta tamliku. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, hata wewe unamiliki thamani ya majumba haya. Akamuuliza, ya Rab, kwa njia gani ya Rab, mimi nitoe wapi thamani ya majumba haya? Akamwambia, la, wewe unamiliki. Akamwambia, thamani ya majumba haya, afwika an akhik, ni wewe kumsamehe ndugu yako. Ukitoa msamaha kwa huyu, unaambie kwamba ya Rab, nimemsamehe, basi ndio thamani yake. Pale pale yule mja bila kuchelewa akamwambia, Rab, afautu an akhi, afautu anhu, akamwambia Rab, nimemsamehe. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, fakhudh biyadi akhik wadkhul bihi aljanna, basi mshike mkono mwenzako huyu, mwende nyote wawili muingie peponi, nendeni mkaishi katika majumba yale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawageukia masahaba akawaambia, fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum fa inna Allaha yuslihu baina almu'minin. Akamwambia, na nyinyi muogopeni Mwenyezi Mungu na muwapatanishe ndugu zenu wanapokosana, kwa sababu kazi hiyo anaifanya Allah hata siku ya Kiyama. Yuslihu baina almu'minin, Allah subhanahu wa ta'ala atawapatanisha baina waumini. Kuonyesha islah ni jambo kubwa, kwanza ni jambo atalifanya mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi kama hii inatupa moyo na kutuonyesha kwamba kwanza kusamehe ni jambo kubwa. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yule atakayesamehe na akapatana na ndugu yake aliyokosana naye, fa ajruhu ala Allah, ujira wake ni mkubwa kwa Allah. Kisha jambo la pili, tunaonyeshwa kazi ya kupatanisha waliokosana ni jambo bora, ni jambo thamani sana, mpaka Mwenyezi Mungu anatupa mfano kwamba siku ya Kiyama ataifanya kazi hiyo. Mwenyezi Mungu atupe moyo wa kusameheana na moyo wa kuwapatanisha wanaokosana. Ja'alana Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.